Mie natafuta maisha. UNATAFUTA maisha? Unayatafuta maisha? Maisha yashakutafuta wewe. Maisha yamenitafuta mimi. Maisha yashatutafuta sisi. Kila mmoja maisha tayari kashapangiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa wewe na mimi tunatafuta maisha, basi yuko yule yule Mungu, ule ule mpango wa dini yetu, ule ule mpango wa ibada zetu. Mwenyezi Mungu anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Hajatoka bado Allah, yuko katika kila sekta, kila nyanja, kila sehemu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Kwa hiyo ukishikwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, ukishikwa na maisha ukasema mimi nitaishi vipi? Maisha haya yamekuwa magumu, sayansi na teknolojia, ulimwengu umekuwa una tabu. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Sisi ndiyo tunawagaia. Maana hii kasm maana yake ni kugawa. Wengine wakawa na staha ya juu, wakawa mamilionia, wengine wakawa chakukila wanakitafuta, wengine ugamba wa meno wanao, wanahaha. Ili kwa nini hapa ipatikane ibada? Kwa nini wengine wakafanywa wa chini, wengine wakapewa? Turejee pale pale kwenye ibada. Matajiri wanaambiwa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut, toweni ambavyo tulivyokuruzukuni kabla hayajakufikieni mauti, kabla hamjafikiwa na mauti. Wanatajiwa kitu gani? Wanatajiwa kitu ambacho matajiri na wengine masikini kinawatisha, mauti. Mwenyezi Mungu kumbe alijua kwamba matajiri wakitishwa mauti huenda wakatoa, lakini kuna tajiri gani sasa inaogopa mauti mpaka aone anaumwa ndo anasema jamani, niombeni fatha huko msikitini, kufa.